Nashon, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Vizuri sana.
Umefurahi leo? Hebu tueleze nini ambacho kimefanya hii leo umefurahi sana hivi?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa hatua hii tuliofikia. Cha pili na kwamba juhudi zetu ndo zimetufanya sisi kufikia leo. Kwa furaha yangu ni kubwa mno mno mno, kwa sababu ni kitu ambacho before sijaja hapa nilikiomba sana. Kwa Mungu ametenda na furahi sana.
Sawa, malengo yako yametimia kwamba unatamani kuwa bingwa wa msimu wa ligi kuu ya wanawake na hatimaye imekuwa.
Yes, hayo ndo alikuwa malengo yangu makubwa na yamekuwa, na hayakuwa haya tu, bali tutakapoenda huko CECAFA tukachukue, tutakapoenda huko Champion tukachukue pia, kwa sababu Mungu wetu halali wala hasinzii, ukimuomba anatenda. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kufanya makubwa.
Kwa niaba ya wachezaji kwenda kwa mashabiki ambao wametusupport hii leo.
Cha kwanza nawapenda sana, sio mimi tu bali wana Simba Queens wote tunawapenda sana. Walikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tumeona support yao. Cha pili tunaomba tuwapongeze kwa sababu walikuwa pamoja nasi pia toka mwanzo mpaka sasa hivi. Cha tatu waendelee kutuombea kwa kila hatua. Mungu wetu akimuomba hawezi kuacha kutusaidia. Kwa hiyo maombi, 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 waendelee kuomba na endelee kuwa wengi wengi siku hadi siku. Tunaamini tutafikia pale wanapopataka.
Haya, akashangilia ubingwa.
Asante.
Kwa nini wanakuita Konde Girl?
Anaita Konde Girl kwa sababu mimi Makonde.
Kwa sababu Makonde.
Makonde.
Na umelipokea hilo jina?
Nimelipokea, nitafanyaje sasa?
Sawa, tulikuwa na malengo ya kuchukua mabingwa na hatimaye hiko ambacho tulikiweka mwanzoni mwa msimu tumefanikisha.
Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ndoto yangu kubwa kuwa nikifika Simba lazima nichukue ubingwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu imekuwa hivi.
Nadhani nini ambacho kimechangia sisi kufikia hiko ambacho kimekifikia?
Nadhani ni juhudi tu, hamna kitu kingine. Juhudi na kumsikiliza mwalimu hivyo.
Tuna nafasi ya kumaliza ligi pasina kufungwa, mchezo mmoja mbele yetu.
Yes, tunaweza na tunaweza kuweka historia. Tumecheza ligi na hatujafungwa hata mechi moja.
Au sio?
Yes.
Bwana, kila la heri.